Benchikha amekuja Simba. Hakuna mtu asiyejua kwamba Benchikha ni kocha mwenye mafanikio barani Afrika. Bila shaka ni kocha wa tano kama sitokosea, mwenye mafanikio. Ametoka kwenye timu ambayo imefanya uwekezaji mkubwa sana hadi kuchukua Super Cup na Confederation Africa. Na hata malengo ya management yaliyotoka ni makubwa, ndio maana akafanikiwa. Unamuona kwa CV aliyokuwa nayo, uwekezaji uliokuwa nao Simba sasa, pengine Benchikha na ukubwa wake anaweza akaipeleka Simba wapi, na nini kifanyike kwa uongozi wa Simba ili Benchikha pengine CV yake isiharibike, ibaki pale pale, maanake hafanyi kazi yeye peke yake, anapeleka kwa wachezaji.
Kwenye football huwa tunasema a coach can be good as his players.
Yeah. Okay.
Sawa. Yani kocha anakuwa mzuri pia kulingana na aina ya wachezaji ambao uko nao.
Aliyokuwa nao.
Sawa. Vitendea kazi ni muhimu sana kwa kocha. Yani let's say kwa sasa hivi tuseme tumchukue Pep Guardiola, tuje tumpe kocha cha Simba. Sawa.
Au cha Yanga.
Pep Guardiola ni world class all time.
Yes.
Sawa. Tumpe kocha cha Simba au tumpe kocha cha Young Africans, anaweza kwenda kutoa Champions League Afrika?
Msiba.
Ni ngumu.
Ni ngumu sana hiyo.
Unaelewa?
Yeah.
Yeah, so Benchikha ni kocha mkubwa, lakini uongozi wa Simba pia unapaswa kumuonyesha full support kwa maana ya kumpa vitendea kazi vile ambavyo vitamfanya yeye aweze kufikia malengo ambayo yeye mwenyewe amejiwekea, kwa sababu as a coach pia lazima na yeye mwenyewe ana malengo yake, sawa, lakini pia malengo ya club.
Ni kocha mwenye CV kubwa sana. Amezungumza vizuri kiungo kwamba ikiwezekana uongozi watoe hadhara, waweke wazi kwamba sasa tunajenga timu. Kocha ambaye amempata Simba ni kocha mkubwa sana. Ikitokea msimu huu aidha wamekosa ubingwa mathalan, je, waachane naye kocha huyu ambaye ni kocha mkubwa au wamwache wajenge timu watoke hadharani Simba?
Wazungu wanasema habit is the second nature. Yaani wanasema tabia ni asili ya pili.
Ndio.
Sawa. Simba wamekuwa na tabia ya kufukuza makocha.
Ni kweli.
Na unaweza ukaitemu wakati mwingine ni tabia mbaya. Lakini kuna wakati pia yes, tabia, kwani kufukuza makocha ni tabia nzuri bwana? Kila saa unafukuza kocha. Sio tabia nzuri. Kwa sababu unakwenda kuona namna makocha walivyoondoshwa.
Naam.
Ndio inakupa pia kwamba sio tabia nzuri. Na kuna makocha wameondoka Simba. Wakati hapa tunapohesabu makocha walioondoka Simba, tusihesabu wote kama walifukuzwa.
Ndio.
Wako ambao waliamua kuondoka.
Okay. Yes,
Pierre Lechantre aliondoka kwa sababu walishindwana. Sven Vandenbroeck aliondoka kwa sababu alikuwa anasema ana matatizo ya kifamilia.
kifamilia.
Lakini Darosa aliondoka kwa sababu ya qualifications.
Yeah.
Si ndio? Hakuondoka kwa sababu Simba walisema aondoke. Sawa. Kwa hiyo katika hao makocha uliowataja mimi nimekuondolea watatu ambao waliondoka wao makocha kwa sababu za zinazohusu wao wenyewe, sio zinazohusu Simba.
Ndio. Sawa.
The rest ndio wameondoka kwa sababu Simba wametaka waondoke. Ndio hao wakina Aussems, si ndio?
Uchebe.
Huyu Madrid,
Pablo Franco Martin, Madrid mtupu huyu.
Pablo Madrada
Madridista. Alafu huyu aliondoka Robertinho, na kabla ya Robertinho yule mzee Zoran
Zoran
Zoran Maki.
Mark.
Hilo naye pasua kichwa huyu.
Na sasa yule na Simba walikutana.
Acha bwana.
Yule ndani ya miaka 5 amefundisha timu 6. Na Simba wakati anaingia yeye ni kocha wa 6 ndani ya miaka 5.
Lakini jemedari Sawa sawa.
Kwa pale ilikuwa ngoma draw. Viongozi wakajiingiza kwenye shida, mtego ambao wanashindwa kutoka kwenye vilabu vyetu.
Mtego.
Wakaanzisha tabia ya wao kwenda kutoa ahadi. Mkishinda mechi hii tunakupeni milioni 100. Yaani achi ya hizi bonus hizi, Sasa si mnacheza labda bana mechi ngumu. Labda mechi ina ushindani, tunacheza na Azam. Inabidi tuwafunge sio na nini? Wanakuja viongozi bana, sasa bana hii mechi tunatakiwa tushinde bana. Bana mkishinda hii mechi bana mimi nakupeni milioni 100. Na hapo hapo wanaitwa watu pembeni pembeni pia bana, hii tukishinda hii mimi wewe, yani unajua watu wanapigwa simu pembeni. Sasa hizi ndo zinatesa viongozi sasa hivi.
Kwa sababu hazijaandikwa popote, sio makubaliano rasmi, lakini ni mazoea yameshakuwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa watu sasa wanataka kucheza kwa ahadi.
Mazoea hujenga tabia.
Yani tunaenda kucheza sasa, tunacheza na Namungo.
Umemzoesha.
Sasa vipi?
Inakuwaje
Kuna lolote huko? Hawajasema kitu.
Basi
Twendeni bwana. Unanielewa? Kwa washazoea kwamba bana sasa
mipango.
Leo 50 leo. Unaambiwa mechi zinazokutanisha wao kwa wao ndo ahadi zinakuwa kubwa zaidi. Kuna mchezaji mmoja aliwahi kunisimulia wakati wanacheza katika mechi ya dabi, ahadi ilikuwa mkishinda ni milioni 500.
Ehe.
Alafu akachukua ubingwa, bonus ya ubingwa akapewa milioni 100.
Haya sasa.
Akagoma, haiwezekani. Yeye ndo akaanzisha mgomo, ikaonekana huyu ni mkorofi. Kwa nini? Anasema jamani, haiwezekani. Mechi ya dabi mbona ilikuwa kubwa kulikoni
Kula milioni 500.
Ehe.
bonus ya ubingwa?
Ubingwa
Yani kumfunga mtani ni thamani kubwa kulikoni kuchukua kikombe.
kuliko ubingwa.
Ikawa zogo, mwisho wake akahama upande, akahamia upande mwingine.
Ehe.
Umeshaelewa? Kwa hii ni tabia ambayo imeendelea kukua miongoni mwa wachezaji, na taarifa niliyokuwa nayo, wachezaji wa nje ndio wanaongoza sana. Wao wanakuambia bana, hapa sisi tumefuata
Pesa.
Mzigo tunakuja kutafuta maisha hapa.
Mzigo tu.
Kwa hiyo wao bana ndo kabisa ukiwagusa hawanasemaje, wameweka mzigo.
Si ndio mnaoita professionals?
Unaona? Kwa hii tabia sio timu moja. Viongozi sasa hivi wamekuwa watumwa kwa tabia hii. Viongozi wakajiingiza kwenye shida, mtego ambao wanashindwa kutoka kwenye hivi vilabu vyetu.
Mtego.
Wakaanzisha tabia ya wao kwenda kutoa ahadi. Ukishinda mechi hii tunakupeni milioni 100. Yaani achi ya hizi bonus hizi Sasa si mnacheza labda bana mechi ngumu, labda mechi hii ina ushindani, tunacheza na Azam, inabidi tuwafunge sio na nini.
Ehe.
Wanakuja viongozi bana, sasa bana hii mechi tunatakiwa tushinde bana.
Ehe.
Bana ukishinda hii mechi bana mimi nakupeni milioni 100.
Ehe.
Na hapo hapo wanaitwa watu pembeni pembeni pia bana, hii tukishinda hii mimi wewe, yani unajua watu wanapigwa simu pembeni. Sasa hizi ndo zinatesa viongozi sasa hivi, kwa sababu hazijaandikwa popote, sio makubaliano rasmi, lakini ni mazoea yameshakuwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa watu sasa wanataka kucheza kwa ahadi.
Mazoea hujenga tabia.
Yani tunaenda kucheza sasa, tunacheza na Namungo.
Umemzoesha.
Sasa vipi? Kuna lolote huko?
Inakuwaje huko?
Hawajasema kitu.
Basi bana.
Twendeni bwana.
Okay.
Unanielewa? Kwa washazoea kwamba bana sasa
Mipango.
leo 50 leo. Unaambiwa mechi zinazokutanisha wao kwa wao ndo ahadi zinakuwa kubwa zaidi. Kuna mchezaji mmoja aliwahi kunisimulia wakati wanacheza katika mechi ya dabi, ahadi ilikuwa mkishinda ni milioni 500.
Ehe.
Alafu akachukua ubingwa, bonus ya ubingwa akapewa milioni 100.
Haya sasa.
Akagoma, haiwezekani. Yeye ndo akaanzisha mgomo, ikaonekana huyu ni mkorofi. Kwa nini? Anasema jamani, haiwezekani. Mechi ya dabi mbona ilikuwa kubwa kulikoni
Kula milioni 500.
Ehe.
bonus ya ubingwa?
Ubingwa
Yani kumfunga mtani ni thamani kubwa kulikoni kuchukua kikombe.
kuliko ubingwa.
Ikawa zogo, mwisho wake akahama upande, akahamia upande mwingine.
Ehe.
Umeshaelewa? Kwa hii ni tabia ambayo imeendelea kukua miongoni mwa wachezaji, na taarifa niliyokuwa nayo, wachezaji wa nje ndio wanaongoza sana. Wao wanakuambia bana, hapa sisi tumefuata
Pesa.
Mzigo tunakuja kutafuta maisha hapa.
Mzigo tu.
Kwa hiyo wao bana ndo kabisa ukiwagusa hawanasemaje, wameweka mzigo.
Si ndio mnaoita professionals?
Unaona? Kwa hii tabia sio timu moja. Viongozi sasa hivi wamekuwa watumwa kwa tabia hii.